الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushikamaneni na maamrisho yake na tuyawache makatazo yake. Mwenyezi Mungu katika Qur'an, katika Sura Al-Ankabut, aanza kusema Alif Lam Mim, na kaanza na herufi tatu hizi ni kwamba kuna mambo ambayo mimi na wewe kuyajua hatuyajui, kwamba tutayatafuta sababu nini, nini ambacho kimesababisha, kwa nini yakatokea haya, kumaanisha kwamba kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu utazama, utasoma, lakini utajua kwamba kuna baadhi ya mambo bado hujayajua na wala huwezi kuyajua. Na ndio maana akaanza na Alif Lam Mim. Utajiuliza maswali mingi, lakini kujua kwamba Mungu hasa kakusudia kitu fulani huwezi kufahamu. Atuambie, ahasiba nnasa an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wafikiria kwamba tutawaacha hivi hivi tu kusema kwamba wameamini bila ya kuwapa mitihani ambayo ni mizito? Yaani mimi na wewe ni Waislamu. Mungu atuambia kwamba hivi twajiita tu kwamba mimi na wewe ni Waislamu, halafu Mwenyezi Mungu asitujaribu, asituonje. Na neno alilotumia Mwenyezi Mungu ni fitna. Fitna ni mtihani uliokuwa mkubwa sana, na neno hili latumika kuelezea unapo ichoma dhahabu ikaungua kwa moto ambao ni mkubwa kabisa, unapoisafisha dhahabu, basi linatumika neno hili fitna, na kumaanisha kwamba dhahabu inaposafishwa haisafishwi labda kwa moto mdogo au ukachukua sponji ndio ukaisafisha. Vile ikichomwa kwa moto ambao ni mkubwa, kile ambacho kimefuatana na dhahabu ambacho hakitakiwi kuwemo, basi kile ndo kinayayuka, kinapotea, inabakia dhahabu ambayo ni safi. Kumaanisha kwamba akatumia neno hili hili kumaanisha mimi na wewe ni dhahabu, mimi na wewe ni thamani. Na weza kujiuliza maswali kwamba mimi na wewe tu ambao labda tutapitia kila aina mabalaa. Mwenyezi Mungu wala atuambia walakad fatanna alladhina min qablihim, tumewapa mitihani mikubwa waliopita kabla yenu. Na weza kujiuliza kwamba kwa lengo lipi? Lengo kwamba sisi tunapewa mitihani, waliopita kabla yetu wanapata mitihani. Mwenyezi Mungu atuambia fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, kwamba ili apate ajue kwamba yupi muumini wa kweli na yupi ambaye si muumini wa kweli, kwamba ili imani yetu tupewe mitihani ili tujulikane kwamba ni muumini kisawasawa, basi lazima tupate mitihani ambayo mikubwa, ndio utajulikana kwamba yupi ni muumini na yupi ambaye si muumini. Na wakati mwingine kwamba zaona fulani bana kanifanyia kitu fulani, lakini mie mbona nilifanyiwa, nilidhulumiwa, labda naingia kwenye dhiki, lakini yule ambaye kafanya ile dhuluma wamuona kwamba ana enjoy life, atabasamu yeye, maisha yake wamuona mazuri. Mwenyezi Mungu asema aya ya mbele, maana lazima utajiuliza ya maswali. Mwenyezi Mungu anatuambia am hasiba alladhina ya'maluna sayiati an yasbikuna, hivi wafikiria kwamba wale waliofanya makosa Wale waliofanya dhulma, wale waliotenda dhambi, wafikiri kwamba ndo washakimbia adhabu ya Mwenyezi Mungu. Nasema kwamba saa ma yahkumun, yani kama maanake maamuzi ya kipumbavu kabisa ambayo wanayafanya. Ni mfano labda una gari, askari wako kusimamisha, halafu wewe ukaendesha kwa spidi ukawakimbia, na wale askari labda waliokuwa nao labda gari yao haina spidi kama wewe, lakini kama Mwenyezi Mungu atuambia, hujui kama uko mbele kuna kituo kingine cha polisi, huko ambako wakimbilia unakwenda kuna kituo kingine cha polisi. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema kwamba amhasiba alladhina yamaluna sayyiati an yasbikuna, hivyo wafikiria wale waliofanya makosa kwamba ndio washakimbia adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwamba haitowapata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sema saa ma yahkumun, kwamba hilo ambalo wanalifikiria wao, hilo ni jambo ambalo haliingiliki akilini kabisa, ni jambo ambalo la kipumbavu kabisa, maamuzi ambayo kama ni maamuzi ya kijinga kabisa ambayo wameyachukua. Man kana yarju likaa Allahi fa inna ajala Allahi laati, wewe ambaye watarajia kwamba utakutana na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu akwambia mkutano wako na Mwenyezi Mungu upo na unakuja. Wajua, unapodhulumiwa waanza kufikiria kwamba haki yangu nitaipata lini, kwamba fulani kanitendea hili, kwamba ule uadilifu lini utapita. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia kwamba man kana yarju likaa Allahi fa inna ajala Allahi laati, kwamba yule ambaye atarajia kwamba ipo siku atakutana na Mwenyezi Mungu, atakwenda kumueleza Mwenyezi Mungu yale, basi huo mkutano wako na Mwenyezi Mungu upo na waja. Na Mwenyezi Mungu akasema wa huwa samiul alim, kwamba Mwenyezi Mungu asikia na ajua pia kwamba kitu gani ambacho wapitia, na labda ni mazungumzo fulani labda kiupande wako na kiupande wa adui pia, basi Mwenyezi Mungu pia hayo ayajua. Na Mwenyezi Mungu kwa kuanza hivi atueleza kwamba mimi na wewe lazima tutapitia mambo kila aina mitihani, na wakati mwingine huwezi kujua kwamba sababu nini, kwa nini akatokea haya. Na ndio maana akaanza na herufi tatu ambazo hataweza tukajiuliza maswali wala hujui kwamba Mwenyezi Mungu kapanga mpango gani kwa kuliruhusu hili ambalo litokee. Atuambie Mwenyezi Mungu kwamba waman jahada fa innama yujahidu li nafsihi, yule ambaye atafanya jitihada ya kufanya mema. Sasa maana unapofikwa na jambo uanza kufikiria kwamba mimi bwana naswali, alafu lafika jambo fulani, Mungu aruhusu jambo fulani litokee, labda nafunga, nafanya ibada na kudua, naomba, alafu Mwenyezi Mungu aruhusu jambo fulani litokee, mimi naacha ya mambo sifanyi tena. Mungu akutoa wasiwasi akwambia waman jahada fa innama yujahidu li nafsi, ukifanya mema basi wajifanyia nafsi yako mwenyewe, si kwamba labda ile mema ambayo wafanya kwamba ni swala labda wamfanyia Mwenyezi Mungu, ibada unazofanya labda kwamba wamfanyia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atutoa wasiwasi kwamba kile ambacho unafanya ujue kwamba unajifanyia wewe mwenyewe. Inna Allaha la ghaniyyun 'anil alamin, kwa Mwenyezi Mungu hahitaji viumbe. Kumaanisha kusio kuona kwamba labda Mwenyezi Mungu ni mkubwa, kama sikusema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, labda Mwenyezi Mungu ukubwa wake utapungua. Usiwe na wasiwasi na hilo, kwamba Mwenyezi Mungu ukubwa wake hauongezeki wala haupungui labda wewe kwa kusema Allahu Akbar, au Mwenyezi Mungu akuswali si kwamba labda wewe hakuhitaji. La, la, Mwenyezi Mungu mimi na wewe hatuhitaji, ila mimi na wewe twamhitaji Mwenyezi Mungu. Kwa unapofika na mabalaa au mitihani, moyo wakati mwingine wakwambia kwamba acha tena kufanya ibada, acha tena kuswali. Kwa hiyo ukichagua huko, Mwenyezi Mungu akutoa wasiwasi kwamba usione kwamba wafanya ibada zako wamfanyia Mwenyezi Mungu, Mungu wewe hakuhitaji. Lakini ukichagua upande mwingine pia kwamba mimi nataka nifanye ibada zangu, Mungu akwambia pia yule ambaye kapanga kwamba atarejea kukutana na mimi, basi ajue kwamba mkutano wake na mimi waja. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina min fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu Waislamu, Na kuseni tena pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukushikamaneni na maamrisho yake na tuyawache makatazo yake. Tuchukulie mfano, labda tupo kwenye safari sote hapa msikitini, labda tupo kwenye basi, na tufikirie kwamba hili lawezekana ambalo nalizungumzia. Mfano labda tupite pahali tuote kwamba kuna mtu ana nyumba nzuri, nje ana bustani nzuri, ana kila afanyakazi, labda ana kila aina ya gari nje, tena za kifahari kabisa. Halafu kwenye basi, kwenye ule usafiri tulionao, tujiulize kwamba yule kafanikiwa kweli? Naamini wengi tuliomo tutasema yule kafanikiwa. Lakini tukiambiwa kwamba yule ni Firauni, basi kila mmoja kwenye ile basi atasema yule bila shaka hajafanikiwa. Lakini tukiambiwa kwamba yule ni Nabii Suleiman, Mungu alimpa yale pia, basi tutasema kwamba yule kafanikiwa. Na tukielekea mbele, mfano tukiona labda mtu akumbana na mke wake, labda atukanwa na mwanawe, hakuna maelewano baina ya mke na mume, mke ajibu analotaka kwa mume wake, mtoto ajibu analotaka kwa wazee wake. Halafu tukauliza yule kijana mnayemuona pale ambaye atukanwa, ambaye haelewani na mkewe, ambaye haelewani na watoto wake, yule kafanikiwa kweli? Na kila mmoja atasema yule kwa maisha anayopitia hajafanikiwa. Lakini tukiambiwa bwana yule Nabii Nuh alikuwa mke wake akienda kinyume naye na mtoto wake wa kiume alikuwa akienda kinyume naye, basi tutasema sote kwamba yule kafanikiwa. Na tukiambiwa kwamba yule alikuwa Nabii Lut, kwamba mke wake ilikuwa akienda kinyume naye, basi tutasema kwamba mbali anayopitia kwenye dunia, lakini yule kafanikiwa. Na tukienda mbele, labda tukionana na mtu mwingine ambaye yeye maisha yake labda ni kwenye pango, hali chakula cha kawaida, kajitenga na mji, chakula ambacho hakula ala majani, tumbo lake ana njaa kupindukia mpaka tumbo lake alifunga ili kwamba lisilie asihisi njaa. Na tukiulizana kwamba yule anaishi kwenye pango, maisha yale kajitenga na mji na hali chakula ambacho binadamu wanakula hasa, yule kafanikiwa? Naamini sote tutasema kwamba yule kufanikiwa hajafanikiwa. Lakini tukiambiwa kwamba yule ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapitia maisha yake, basi ambia mbali yote aliyopitia, basi yule kafanikiwa. Na tukisogea mbele, tukimkuta mtu labda hana pa kukaa, katengwa na mji na ana kila aina maradhi, wale wadudu watembea kwenye mwili wake, labda nguo aliyovaa tangia wiki iliyopita ndo kavaa, na tukimsogelea karibu anatoa harufu. Tukiulizana yule kafanikiwa kweli? Naamini kila mmoja kati yetu atasema kwamba yule hajafanikiwa. Lakini tukisema kwamba, tukiambiwa kwamba yule tuliyemwona pale Nabii Ayubu, basi mbali anayopitia kwenye maisha tutasema kwamba yule basi kafanikiwa. Na tukisogea mbele tukiona kwamba kuna kijana ambaye kaka zake wenyewe wamemchukua, wamekwenda kumtia kwenye kisima, na akachukuliwa kwenye kisima, kenda akauzwa kama ni ambaye si mtu ambaye ni huru, ni mtumwa, hana hata nguo ya juu, yani hana hata shati. Na pia baadaye maisha yake yalipitia kwenye jela, alikaa jela miaka mingi. Halafu tukiulizana kwamba yule kafanikiwa kweli maisha ambayo kapitia, naamini kwamba kila mmoja atasema hajafanikiwa. Lakini tukiambiwa kwamba yule Nabii Yusuf, basi sote tutasema kwamba akafanikiwa, mbali na mitihani aliyokuwa akipitia kwenye dunia. Na Nabii Yakobo hivyo hivyo, naye pia kapitia mitihani kwamba kaishi na wanawe 11 pamoja na wake zake pamoja na wajukuu zake kwenye nyumba moja, lakini miaka mingi sana alikiishi naye, akiishi nao hao watoto wake wa kiume pamoja na wakwe zake pamoja na wajukuu zake, ilikuwa ni kana kwamba labda aishi na maadui kwenye nyumba. Na hatuwezi kusema kwamba hakufanikiwa, mbali na mitihani aliyokuwa akipitia, hatuwezi kusema kwamba kafanikiwa. Na Nabii Ibrahimu pia, Nabii Ibrahimu alifukuzwa kwenye nyumba yake, kwenye nyumba yao na baba yake. Nabii Ibrahimu aliingizwa kwenye moto ambao umeandaliwa kwa muda mrefu na moto ambao si mdogo. Nabii Ibrahimu pia mtihani mwingine aliambiwa amwache mkewe pamoja na mwanawe kwenye jangwa, mtihani baada ya mtihani. Lakini kijana wake pia ambaye alifika umri ule wa kufuatana naye, ambaweza kumsaidia baadhi ya kazi, akaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba mchinje, kwamba ni kila aina mitihani ambayo akipitia. Lakini tukiulizana hawa wote hawa kwamba je, walifanikiwa?
Ni kweli kwamba walifanikiwa, kwa sababu sisi Waislamu hatuangalii mafanikio kwamba hapa mtu duniani labda na kitu fulani na kitu fulani, ukinyimwa kitu fulani.